To gain. At least you see, one thing we have is self-respect and dignity. You talk about your friends. Wacha nikwambie Menace, wewe you're the fakest friend out here. Wacha tu nikwambie ukweli. Unaonanga kama like 5 minutes of fame with bullshit ass friends is what you need. You don't need that shit. Afadhali ubaki peke yako, Menace. Mimi nakwambia ukweli. You don't need friends like Muli. Mimi I have dignity and self-respect. Mi siwezi kufanyia vitu zenye Muli anakufanyia na half of these friends. Mi sijai kutukania mamako, ulisemanga ati nilisema mi si mamako. Mi si mamako. Ukasema nilikutukania mamako. I will never forgive that shit. Wacha nikuambie, tupendanane kwa umbali. Love me from a distance, I will love you from a distance. But let me tell you, do not disrespect me. And the fact that you brought people on your platform to disrespect me, the likes of Muli, it was only a matter of time before I could disrespect, and he did. Mi sijai kudisrespect venye watu kudisrespect, but where you don't know how to distinguish that. Mimi siwezi pendwa na kila mtu, jifunze kujipenda. Wacha nikwambie, I'd rather die broke than have friends like you that don't know how to distinguish right from wrong, who is a real friend and who is not. Muli na Ati ain't your fucking friends. Enda huko ukajipendekeze huko, ndio ushinde umeshikilia Roch na kina Carol M. Carol M don't like you. Acha nikuambie, they don't like you. They like you because they know they can buy you. That's why you felt like venye Steve Nice apologized to me, akanirushia lion ati nilikuwa nanunuliwa. You cannot buy me. Mimi, I don't come easy. Mimi, I'm not the
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hata wewe na huyo mtu unaishi kwake utatupwa nje. We are patient. We are patiently waiting for your next time you be miserable. There will be no one out there waiting for you because we know who the fuck you are. And let me tell you, everybody gets tired of everybody. Hakuna mtu atakupenda kama vile mamako alikupenda. If that bitch ain't your mom, she ain't gonna be there for you. And we will be here waiting to laugh. We will laugh. We will mock you. We will bully you. Because wewe unajifanya wewe ndio mkali wao. Acha nikwambie kitu moja, wewe Menace. Menace, this is the type of nigga you allowed in your space to talk shit about me and bully you until he bullied you. Wewe uko unajua Muli, I told you, Menace, I told you who the fuck Muli was. You brought him in your space and he bullied you. Keep feeding a wild beast and that beast will come home to bite you. Si wewe ndio ulikuwa unampandisha huko ukajifanya umelala wakinicharaza, and I saw right through that shit. Ukasema wewe umelala while you live your life, na sasa angalia, where are you right now, Menace? Where? Niambie uko wapi? Nilikuwa nafunga live yangu na kuja kuchill na wewe. And then where the fuck are you? These people, kina Ati, is beasts you've been feeding. Unajua watu kama Mita One, mimi kina Misti, we been there for each other. But at least one thing I can tell you, we were genuine. Tulikuwa tunapendana. Ukaleta machokora kama Muli, watu wenye they have nothing to lose, nothing to gain. At least you see, one thing we have is self-respect and dignity. You talk about your friends. Wacha nikwambie Menace, wewe you're the fakest friend out here. Wacha tu nikwambie ukweli. Unaonanga kama like 5 minutes of fame with bullshit ass friends is what you need. You don't need that shit. Afadhali ubaki peke yako, Menace. Mimi nakwambia ukweli. You don't need friends like Muli.
Mimi I have dignity and self respect. Mi siwezi kufanyia vitu zenye Muli anakufanyia na half of these friends. Mi sijai kutukania mamako, ulisema ati nilisema mi si mamako. Mi si mamako. Ukasema nilikutukania mamako. I will never forgive that shit. Wacha nikuambie, tupendanane kwa umbali. Love me from a distance, I will love you from a distance. But let me tell you, do not disrespect me. And the fact that you brought people on your platform to disrespect me, the likes of Muli, it was only a matter of time before I could disrespect, and he did. Mi sijai kudisrespect venye watu kudisrespect, but where you don't know how to distinguish that. Mimi siwezi pendwa na kila mtu, jifunze kujipenda. Wacha nikwambie, I'd rather die broke than have friends like you that don't know how to distinguish right from wrong, who is a real friend and who is not. Muli na Ati ain't your fucking friends. Enda huko ukajipendekeze huko, ndio ushinde umeshikilia Roch na kina Carol M. Carol M don't like you. Acha nikuambie, they don't like you. They like you because they know they can buy you. That's why you felt like venye Steve Nice apologized to me, akanirushia lion ati nilikuwa nanunuliwa. You cannot buy me. Mimi, I don't come easy. Mimi, I'm not the friend that you buy. I'd rather be the broke friend. Na wacha nikwambie, mi sina deni ya mtu. Na birthday yangu, let me tell you something, y'all don't need to come for me. Mi napenda ama team tappers, watu wa money gun na kahand hat. Let me tell you, my first birthday I ever did on TikTok, these friends that I used to hang out with didn't come for me the same way they didn't come for you on TikTok. But one thing you know, mimi ile time ya birthday yako I was broke. I made an excuse because tulicharazana and I didn't have money to come for you. When I don't have, I don't have. Hata birthday ya Senje, mi sikuwa na do. I was broke. I didn't want to come there nipande hapo na sina kitu ya kupeana. I didn't come up. But I'm okay with the way she treats me after. Kama sina sina. Nikiwa nayo nitakupea. Mimi sitajinyanyasa nipeane. Mi hupeana saa ile niko na I save for the people that I care about. Nitaweka tu do nikupeane. Mimi sio ule mtu nitakama hapa nijinyanyase, na mimi I've never put anyone above my family. I give when I can. If I love you, I save or I put myself out there for you. I don't care how TikTok looks at me. Na mimi napenda the fact that if I care for you, I will come through for you. Na kuna mahali nafikanga na I really care for you but sina. Sasa ninyanyase watoto wangu ndo mnipende? Mimi kama mnipende msinipende. That's why mi sina shida nyi kuniita brokie brokie. I am proud. I am a proud brokie brokie. Mimi, the only people that rely on me is my children. I will give for my family. If I don't have, I don't have. If the friendship was based off of what I give you, I'm okay. You don't have to give me nothing. Mimi, I move on. If you don't understand, that means our friendship was based on me not giving you. Na hiyo shit nimeona. That's why the people nilitoa moderator is the people that nilikuwa nimesota, nilisota at the time sikuwa nayo. Good riddance, wacha nikwambie. Na saa hii I am not obliged, I am not obligated to give something that I don't have. Mimi sasa hivi venye bwanangu alienda huko akaweka GoFundMe, ningesaidia bwanangu ajiinue ama ninyi ningesaidia bwanangu? Is my immediate family, he's my next of kin. Hata nikwambie sasa nikikufa bwanangu ndiye atakula nini life insurance yangu. So don't come here and act like I owe you something. I don't owe you nothing. Mi msinilete nonsense. Na hii machi yangu wenye wanakuja wakuje, kama mkuji msikuje, like siwabembelezi mimi. Uh-uh. I strike where the iron is hot. Machokora kama Ralph Muli, you come on my platform. Have you seen me on your platform nao makadama wako? Half the people wenye wako kwa platform yako hata tuwajui. It's people that are trying to make a name with you.
Because wewe ndo unajifanyanga like, oh, mama ya malaya wote. Malaya wote gani? At least kuwa unakaa hapo baba ya malaya wote wenye wako na pesa. Hawana kakitu. Muli, weka match tuone. Ma, it's laughable. The fact that you don't support anybody, you talk shit about everybody. At least you had a voice and there's people that would have supported you. But right now, ha, Muli, I wish you would. Weka hiyo match tuone. You ain't getting shit. Nada. You know? Misty, kina nani wangekuja, but you feel like wewe you self sabotage thinking ati unajijenga, ujijengi, unabomoa. Unabomoa. Saa zingine, wacha nikwambie, hata jirani yako angekuwa anakojoa kwa kitanda na unaona akianika mattress, Muli nule atasema, wewe unajifanya nini unakojoa kwa kitanda? Sinaonanga mattress hapo nje. You don't have to say it. Just because anakojoanga sitiri watu wengine because you're just a decent human being. Wewe Muli, you don't have even common human decency. Now that's why mulirudiana na Ati, because both of you don't have common human decency. Just because mtoto wa jirani yangu anakojoa kwa kitanda na anaona akianika mattress doesn't mean I have to be honest. Wewe unakujanga hapa, you're honest with dumb shit. Kusema ati, ah, we Magda, mtoto wako anakojoa kwa kitanda, niliona mattress hapo nje imeanikwa. Yes, you are honest, but at what expense? Kuvunja huu mtoto and what, that's why, that's how you are, Muli. That's how you are. You act like you're honest, like you're being real. You're being real with bullshit that nobody gives a fuck about. That's what makes you amount to a piece of shit. Unaniona? You are honest on shit that Magda alikuja akaniomba chumvi because I probably didn't have. That's the honesty you have. You're not honest on real shit that matters. Wewe ati Mtaratara alikuja akalia, ati Menace alifanya, but you don't see the good that Menace did for you. Ustiri hata mtu mwenye that was there for you because you come out here in the name of being honest. You're honest for shit that people don't care about. We also saw fucking vessel, Ralph Muli. That's why utawai succeed. That's why when you die, you will die with your whole generation because hakuna mtu anataka kukuwa descendants of Ralph Muli. You are the people we want you to die with your ancestry. Ukikufa, ukufe na uzazi wako wote. Because we don't want a memory of you, Muli. Normal people wanachanga watoto. Wewe hata tutaki watoto wako because their dad was a piece of shit. You have no common decency. Ati unatuambia ati you have, eti ulifanya linguistics. Muli, no. You don't know what linguistics is. Ungefanya Latin, tungesema Muli did linguistics, nigga. You did that shit ati unasema ati you did linguistics because ulienda kwa beach ukalearn Kigiriama, ukalearn Kitaita, ukajua Kikamba, Kikikuyu na whatever. Nigga, that is not linguistics. You're so dumb.
We Muli haongeangi Kitaita, sikudanganye. Ana mixingi Kitaita.
No, like I'm just giving an example that huyu mwanaume alisema anafanyanga linguistics. Linguistics is not what you're putting out there. Muli mazee, nakwambia wewe ubamba mafala, na ndo nakwambia wewe ushindangapo na makadama na mamboch. Anybody with a fucking brain would never look unanga vocabulary, wewe unajiita judge, you don't even have common decency. We sio mtu unaweza hata ambia mtu this is the uncle that alikuwa anaishi America. Nigga, please, I'd be embarrassed if you're related to me. You're a piece of shit. Nimekupandisha hapa to have a common like conversation, but dude, drop tu huko chini. I tried. God knows I tried. I did. Nimekupandisha hapa chini because let me tell you something. I don't block pieces of shit like you. I came up here una try kujifanya ni kama you're accepting your common decencies, inconsistencies ati ndio nikae fala. Mimi nikae fala mbele yako? Muli, we ni fala wewe. I don't even know how Lady Jacqueline ukufanyanga wewe ukuwe judge. That's why nikikuokota hata hizi kutetea. Mi hufanyanga hata na question Lady Jacqueline. Niko like, this is the nigga You fucking picked because ukilifikiria akona like an audience. Makes me question Lady Jacqueline. Hata leo venye tulienda kwa Don King, niliangalia Lady Jacqueline nikasema, "No, no, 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 no. Lady Jacqueline, I need to call you. I need to have a conversation with you." But mi si ule msee nitapigia mtu simu nichomee mtu, because if you don't see this shit, why would I feel like I would convince this bitch to look at you? You are a piece of shit. Auka could have been a better judge than you. Auka is smart, he's educated, he has more vocabulary than you. Wewe yani vitu zenye usemanga kwa hiyo like, oh my God. That's why mi usemanga TikTok imejaa mafala. That's why I like that I have a small selected group that wanaweza kuwa mafietu, because I am embarrassed on your behalf. I am embarrassed na Lady Jacqueline's behalf. Because as much as she acts like she's a scholar, the fact that she associates with you, I've never spoken about it. It leaves a poor taste in my mouth. It leaves a lot to be desired about you, Muli, and about her. She needs to reflect. That's why I'm losing credibility. I'm not koti sahi, but oh, she has a soft spot for you. Why? I try to act like, kwa nini? Just so many comments. So anything you say, okay, maybe unaweza nisomea because me, I don't have the energy. Naongea tu. Yani it's just dumb people surrounded by dumb people, activating dumb people and embracing dumber people. You know? Dumb ass motherfuckers. Usiwahi ona mafala wakishikana. Mafala wakishikana wanaweza angusha whole community. Alafu mafala wako na do. Thank God Muli una do. Thank God unaishi kwa wenyewe in another whole state. Because like I listened to you, hata nilikusikiza juzi ukiinterrogate Maggie Thatcher, ukitry kumwambia ati the fact that she was embracing bipolar and mental health, then what would she say to her kid? She's a mental health advocate. Yani we ni mtu ana akili. Ati tried and tested for who? You tried and tested yourself to fail. You are a failure in the art that you try. Kama ungekuwa, let me tell you Muli, hata afadhali ungesikiza Pandora. Kina Pandora na the people that came with you on this live walikuambianga, "Muli, come here and bring the thing that you used to do in fucking Facebook, ukuja hapo useme, aha, mimi ni mtangazaji na mpeperushaji wa habari." Ungepeperusha habari since then, by now ungekuwa umepita celebrity status ya Nyako. I'm telling you. Because people still see your bullshit despite sisi kuona ni bullshit. Imagine ungekuwa na content, una content. It took you all these years, like 3 years, for you to even try to become, and now your light has dimmed. You strike where the iron is hot. That's why Nyako made it. Nyako alikuja na ile personality alikuja nayo, kept it consistent, and people loved her despite what? Consistency is key. Wewe you're not consistent. Wewe unasikia kurukia. Ndio uko na ADHD, by the way. I'm telling you, you need to see a psychiatrist, see a professional person that will tell you what you have. Wewe ulikuwa umeenda ukafungua live mkapanda we na ati, and then all of a sudden uko kwa hiyo live and then story umeanzisha vizuri, umekwama kwa story moja and we were like, "Okay, let's follow this shit." Kidogo kidogo mtu anakudistract, unaruka kwa story ingine, unakuwa sidetrack, then unaruka kwa story ingine. Kidogo kidogo ati anaongea uko huko, unaosha vyombo, unapiga masufuria, anakwambia, "By the way, mimi sipendi kuongea na watu wenye wako na makelele." Unapiga kelele because survival is even here demanding your attention. Si ungoje saa ile umemaliza shughuli za masufuria ukuje ufungue hata live. You couldn't even do that because you live in somebody's house.
You don't know what independence is. Because you're a piece of shit. Na uko hapa unaongelelea watu takataka wewe Ralph Muli. Enda ukazae mtoto wa kusingiziwa.
Acha niulize swali Magi.
He needs a better phone, jeez. Aki TikTokers. Gosh. Oh my God. Last time niliacha Menace anataka kumchangia phone. Kwani kuliendaje?
Nikuulize Kuki,
Yeah.
unanisikia?
But Kuki, mwana venye ufala ameingia hapa akijifanya like he's somebody. He ain't shit.
No, let me ask you.
I know.
Kuki nikuulize. Unapata during that time kama mtu kama mimi nilikuwa nataka kusaidiana mahali but unasikia in the next day mtu anaanza kuitwa governor na yeye ndiye alikuwa amelipa kila kitu. Na governor huyo governor alikuwa best yangu by the way by that time. But after ameanza kuitwa governor nikajiuliza
Gavana mgani?
sasa si ule nani?
Si Joy Joy ama ni gavana Joy Joy?
Sasa huyu ndiye alimbatizanga hiyo jina.
Nani alimpea jina Muli?
Muli, anasema kwa nini
Siniraf, yes, Siniraf.
Yeah, alitanga gavana, gavana
Muli alimuita gavana na alikuwa there for her?
No, but she was there for him.
Muli
Like na Joy Joy is not confrontational.
Yeah, sasa sasa wacha nikwambie before sasa mimi nilikuwa namjua Muli nikasema ah, huyu jamaa acha tumsaidie.
He's a piece of shit.
But kesho yake nasikia anaanza kusema ule governor, of which this is the woman who supported him. Mimi kulingana na mimi
That he does.
ni mimi kulingana na mimi kwa najua yeye ndiye amemsupport.
Chokora. Anaongeleanga watu wenyewe walikuwa wamsaidie.
But then si poa, by the way, you should not bite the hand that
What
Huyu Muli hata ngojea Magda, ngojea Magda nikwambie na amo even if niko on the wrong side with my sister.
you can never bite the hand that feeds you.
Huyu Muli sister yangu alimbuyia kiti na akakuja akamtukana kaa umbwa.
Yes, that's true too.
Ah, hajui ku
Machokora tu.
Sasa the question remains, we kama Kuki ama mimi ama somebody else mwenye akuangi TikTok, utapata wapi nguvu kuja kusaidia mtu mwenye anatusingi watu wakishamsaidia?
appreciate and it's sad.
Ameharibia watu.
I don't know.
Juu kama mimi I'm
Huwezi.
But hii tabia hata si Muli peke yake ako nayo.
a good supporter.
Hii tabia matiktokers wengi wako nayo na watu wengi wameifanya it's normal, unaelewa? Ndio kwa maana watu wengi wanazidi na watazidi. It's not only Muli.
Hapana, mimi wacha nikwambie Kuki, nitakwambia ukweli na nitakuwa
You see, you guys see that nimeuliza huu fala kuhusu hiyo story ya Joy Joy. Sikusema gavana, but nilimuuliza, so umesema Joy Joy hakukusaidia. Joy Joy held him down, yeye na Gozon. Na ndio unaona mi sijaiongelea Gozon because I feel like, acha nikwambie, Gozon should respect the fact that sijamtaja leo because Gozon pia yeye, wacha nikwambie, wacha nirudi hapa niongee.
salimwambia kuja ishi na yeye.
Godzone pia yeye ni mtiaji. Godzone alikuwa anataka kukaa mzuri kwa Muli, ni kama yeye ndo alisaidia Muli. Wacha nikwambie wewe Godzone, wewe by the way, juu conversation imeenda kwako, singekutaja. Godzone ni yule mtu anataka kuonekana alifanya kitu, ni kama yeye ndio mtu alisaidia Muli sana. Kulikuwa na kina Bella, sister ya huyu nani Moheaven. There was people before you. This is your time. Saidia Muli and then we will be here waiting. Kikurambe na kikikuramba, that is the time I will come in for my kill. Wacha nikwambie, usiwahi kosana na Muli, mshikane, mvumiliane till the end.
Bundestar.
Let me tell you, he will screw you over one way or another because you think you're special. You think you're special. Ni kama Sonu akusaidia Muli, ni kama nani Mwaheaven, kina Bella na all these people that raised money for him and did shit for him were not there. One thing ni nini? I was the in between bridge now watu because they knew me and I knew them.
Magi, Magi.
Now I know you because kina Bella na kina everybody that contributed don't know you.
Magda.
Ile siku itafanyika. No, shut the fuck up nimalize. Ile siku itakufanyikia ikurambe wewe Godzone, I will be there. I felt some type of way because wewe you acted ni kama Captain Save a Hoe. You saved this fucking hoe. Na I'm telling you right now, watu wa Facebook typini hapo chini. Did these people not hold Ralph Muli down even when he didn't deserve it? Mpaka Mwakio, wacha nikuambie, na ile siku yenye, let me tell you, you think nitaenda mpaka kwa Mwakio, hiyo siku yenye wewe God's own mtakosana na Muli, nitapanda kwa Mwakio na nitauliza Mwakio maswali, nimuulize Mwakio, did you not hold?
Good boy.
Walishikana mpaka Mwakio. Mwakio alichangia Muli knowing very well the arch nemesis. Mwakio alikuwa anapenda Muli, Muli alikuwa anapenda Mwakio, but do they felt like nani Muli alikuwa ananyanyaswa. That's why Mwakio alitufungulia chai hiyo time. Let me tell you, ile venye kitakuramba we God's own. That's why I held it down, but the grudge is still there. Na nakwambia hiyo siku I'm waiting because mimi I've been on social media for a long ass time and I'm patient. We were patient. Nyako alikuwa na watu wake wakakosana, kina JB na Pesh wakakosana, Diana na JB wakakosana, everybody wanakosana. Ngoja nikuambie, siku yenye wewe na Muli mtakosana, we will be there. Muvumiliane, vumilianeni, make it last years, because if you don't, I will be there waiting. Nikwambie diga, did I not tell you so? Na mi nakwambia, I wish I recorded shit. I never used to open a live then, but now I will remember. I will be there. Na don't feel like you're the first one to help this nigga. Wewe ndio ule you felt like you were special, ni kama unamsitiri, ni kama like ulitumwa na Mungu. My God, where goes on wewe? Kiboko yako naingoja, naingoja hivi na niko na video wewe na yeye Christmas of 2025 mkikula pamoja. I will use that shit against you. The time is not now, but when the time comes, you best believe I will be there to rub it in your face. Nyinyi matakataka wenye you feel like you're special, ni kama you were sent here to save Ralph Muli. Kama mamake alimzana akamwacha aende America na ateseke. What the fuck you think you are? Mi nakwambia nakanga hivi naangalia manigas kama God's own. God's own, wacha nikwambie wewe uwezani na hata vita yenye mi naweza kukuletea. You don't even deserve what you get. Your time is coming and when it comes I will be there. Omba Mungu aniue nisifike hiyo time. Wachani nikachukua chakula yangu narudi.
What's up, bro? What's in your rucksack? Fuck you.
Kuki,
Mhm.
hiyo time nakumbuka, I remember very well. Groups zilikuwa zimegawanyika, ile Global Five Star.
Yeah.
Alafu Mwakio alikuwa ametengeza yake Team Jesus. So there was a conflict between these two groups and Mwakio, she could have said no, but she chose to really really stand with Muli. I remember that part actually. She stood by Muli, then later akatusiwa. I felt so bad, the fact that she helped, alafu baadaye akacharaza watu akamwingilia. Yani it's like her effort, nobody saw that, people, they were just focused on the beef and the negativity. Yeah, ogopa social media, my dear.
Mm.
We.
Well, social media one mimi sipendi watu wenye wako ungrateful by the way. Tucharazaneni but appreciate mtu alikuwa there for you. Ujui alijinyima vipi ndo akaamua kusaidia. It's so wrong. And this is one thing I don't like about TikTok. Na kwa maana hata niliamuanga mimi pesa yangu ikae kwa mfuko hata kama ni 1 euro. Sipeani juu the next thing utapea mtu kesho anakuja na
Amelo, by the way, I came late. Nimehata kenye umesema, but let me tell you.
inauma.
Do you know your time? Do you know mimi ndo nilianzisha hiyo WhatsApp group?
Okay.
I remember.
And then goes on, Joy Joy alikasirika.
Yeah.
Hmm? Joy Joy alikasirika. Alikasirika because like there was a lot of things zilikuwa zinafanyikia Muli.
Sasa mwenyewe kuna nguo zangu.
Joji alikuanga yeye ndo atoe do. Na Ralph Bu, nani God's own Alificha vitu nyingi sana, knowing damn well that Muli alikuwa anajua Big Daddy, mimi na Joy Joy more than God's own. God's own alikam hapa kama Captain Sevaho. God's own anapenda kupendwa. That's why hata alishtuka because alipata Khadija, because you know damn well Khadija is way out of your league. Na mimi sipendi kuongelea Khadija hivyo sana, but you know she's way out of your league. Hujaipata dem kaa huyo, ndio maana umeshtuka.
Mimi Gozona alinibosi huu alikuwa na chara zatu alafu akanipea napo kama example.
You know.
Hiyo siku ndo mi I was like, bro, hatujafikishana hapo, wewe unijui, tujaitongozana, hatujaingiana inbox, mbona unapeana example kama mimi?
God's own ni fala.
I was pissed.
God's own ni fala. Nimesema mnirekodi mweke huko nje hizi.
Peana example zako peke yako, but please don't add me in your example.
Ni fala.
Ni kama mimi nilikuwa namtaka, unajua, like Black Pearl, sijui Cookie, I was like, hey, why you mixing me there? Mimi na tujaingiana my inbox.
Na let me tell you, Black Pearl, one time nilicall God's own nikamwambia wewe ni best yangu.
This story go. Ile siku alikuwa anacharaza sijui ni Black Pearl ama sijui ni nani akisema sijui
God's own hujifanya pendi kupendwa kwa social media, but anapenda ni ile anajifanyanga kucheza chini. God's own, wacha nikwambie, we ni fala.
sina ubaya mtu mpoa, but mimi hiyo siku alinitaja hapo ndo nilidraw line.
We ni fala na mimi sijali. Na mimi I don't expect you akuja machangu. I don't like a friend like you. You're a fake person. We ni fala, by the way, nimesema. Mwende mrekoda mumwambie nisema yeye ni fala. Na nakwambia ukweli. Huwezi pull them ka huyo bure.
But Khadija amempenda pia, mi am happy for them kawa wanapendana. I hope.
I ain't mad for them, but let me tell you, mi sijaongelea Khadija, nimesema God's own ni fala.
I know, but umesema Khadija ako way league yake.
Niko na beef yangu kivyangu. Khadija told me to do me. Mimi na ubesti yangu na Khadija has nothing to do with God's own. I knew Khadija before you knew Khadija.
Before I know.
Do you knew Khadija?
Untedelinde.
Na Khadija doesn't have to do nothing for me. I don't mimi nimekuwa TikTok, but hata kama Khadija anataka kuni cut off, I am fine.
We knew Khadija before Godzone knew Khadija. Hata mimi I knew Khadija before Godzone.
Mimi niko na mabeste zangu huku. I don't need them. I don't need nobody. But I'll speak the truth. Nitakwambia ukweli. Godson anapenda kupendwa. Godson anapenda kupendwa.
Captain Full.
Anapenda kupendwa. Hiyo ni nayo, hiyo nayo si siri.
Lakini kupendwa ni raha, guys. Oh.
Kupendwa ni raha na shida na kuangaa watu wenye wanasema unapenda kupendwa na wapendi kupendwa. Pia mi napenda kupendwa, lakini watu hujifanya wapendi kupendwa, and then you act in like uko nonchalant, like what you're doing is not bullshit. He's full of shit. Wewe ndio maana ukicharaza watu wanasemanga they know the bitches umekatia online, alafu unaficha a nigga like Muli that akona so many skeletons. Well, mi nakwambia ukweli, tutakufufulia mifupa. I wish you would.
I wish motherfucker would.
Naye apendi drama. Godson apendi drama. Mi wacha nikwambie, I wish ungejifanya hata ujui Muli.
Yeah,
The fact that nilijua Muli anaishi na wewe nako area code yako, Godson, tunaweza kukuhangaisha. Wacha tu nikwambie. Na unajua mimi sijakutaja for a long ass time. Jiulize kwa nini.
Lakini series ni ngumu.
Unaona nifanyia background check na criminal record Muli ako nayo.
Magdala kusema
Mimi God's own nimeweka beef na wewe because ulijifanya Mother Teresa. I'm very vindictive na najua maybe kizungu kuchenga. Google vindictive. I'm very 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 vindictive when I want to be.
Google hiyo shit ndio utaona picha ya Magda hapo.
Hello?
Muli is not worth the trouble. Na ujue before hata nisaidie Muli tulikuwanga na beef. Uliza kina Merupiti na kina Mwakio kama tukucharazananga na Muli tuka make beef. Akapata alcoholism, nika squash beef, nikampenda tena and then akanicharaza tena. Worst mistake. Mimi niko na files zake za 5 10 years. Yes, I do. Na nimezifufua. Na wewe uko katikati yazo. Do you want beef with me because of Muli? Nitakuvuruga. Google vindictiveness uone kama utaona sura yangu. Just act like you know. Wewe unataka kupigana na mimi kuprotect Muli. He should have never crossed me. Na you will suffer the consequences. Nakwambia ukweli. I'm telling you the truth. He used to do coke, he used to do drugs. Alikuwa ananyonga na mademu wenye ampendi, akakuwa anafaka na Miss T. Muli is a piece of shit. Wacha tu nikuambie, you being associated with him, na you lying about it, you will suffer the consequences. Yes, nakwambia ukweli. Na tulinyamaza. Wewe juu wewe ndio umemhost, juu wewe ndio unampea wifi ya kutucharaza sisi. Nilikuwa nimeachagia hiyo kitu kidogo ndio uone tumeacha. Hatujaacha, tunakufanyia kazi, tunakushughulikia. Yes. Wewe John, uko sawa? Uko rada? Na I am a US citizen. Khadija, mimi ni I have a US passport. I know people that know you. I know your location. Record zake za Delaware. Tuna forward. Afadhali hata ungemwambia achane na sisi sai na kuvuruga wewe na yeye. And we've been quiet. Nakwambia we've been quiet. Tuko wengi. Tunataka kufanya kama inaitangwa nini ile mass thing? Nora, inaitangwa nini? Ile mkicomplain about mtu mmoja watu wengi. Msaini nyinyi wote. Nimesahau. Nimelewa na kula.
Kula Magda, it's good to eat.
Something act. Mass something. Class act. Something like that. Nakwambia God's own. Si ni address yako. Sisi hatujui kwenye Muli anaishi. Lakini information tumepata ni penye wewe who you are and una aiding and abetting Adiga that anabully watu, mtu mwenye ni pedophile, mtu mwenye anafanya domestic violence. Nakwambia wewe unam aid. Kuna morals. Yeah. You need to get you a lawyer akuadvise. Because wewe unahusiu mtu mwenye hata wewe mwenyewe hata usijawai jaribu kuleta watoto wako because unaishi na mtu mwenye si tuna feel like is a danger to children. Utajua tuko America. Hivyo ndo tumechoose tuishi.
Museum Sinsel. Na watch movie yenye Berlin.
Tutavuruga huyo God's own. God's own ulijifanya wewe ndio Captain Save Ho. You saved this hoe.
Tulikuwa tunakuwa bullied na IP address yako. Ho. Wewe ndio ulimleta huko tu kako kwa best yako. We invested. Damn, this cheese is so freaking good.
Umesema ni Captain Sevaho.
God's own is ni Captain Sevaho anajifanya, imagine amejua other people longer than Muli, but this bum ass nigga ako ready ku go down for Muli. Na kwambia utajua tunachukia Muli. We thought he was gonna change. He didn't. We held his hand only for us to disrespect us and our family. You going down with him. But only hiyo message imeingia is new information. Thank you, homie. I'm glad you're watching. Na unisaidie tuangamize huyu mwanaume. Yes. Godson utajua sisi tulijua Muli kutoka Facebook. Sasa umemjua hapa 5 minutes ukamsaidia. We were helping him a bit alcoholism. We were not helping hide him. Wewe uko huko una hide a pervert. A fucking pervert. Yes. Unajua alifunguliwa other charges. Like he doesn't tell you anything. Captain Sevaho, we got your back. We got you. Captain fucking Sevaho, anybody that helps Ralph Muli is going down. I'm so glad you were trying to hide yourself. Hata afadhali ungetuambia tukue on the same side, but you try to protect yourself na utuache sisi huku nje wide open. Yes. Na uende upige hao kina Ati wa kusupport. 'Cause Ati anapenda vitu kaa hizi. Atakwambia, "Oh, we got your back." Ati anaishi UK na watu wake wote wenye uchill na yeye, hakuna mtu anaishi US. Imagine none of them. Hakuna mtu ako kwa platform ya Ati anaishi US. Rocha kwa Australia, Monster kwa Europe. Eh? Aru ako Canada. Karo hawezi wasaidia because Karo tutamtishia maisha, like she don't want none of that. None of them. Hakuna mtu wa maana hapo. Ako na akili. Atajiingiza. Mimi I am directly involved. Na mimi ndo nilianzisha hiyo WhatsApp group yenye mara WhatsApp call ya first nika add Biggie, nika add Joy Joy. You crossed all of us, uli cross Biggie, uka cross Joy Joy. Sisi wote we've met, we know each other, we've hung out. Wewe you are the outside. Nakwambia wewe God's own. I wish you would. That's why you hid yourself, because you knew. Na sasa ona you've been revealed. Did you not think that kuna siku tutakuja kujua ni wewe? Tutakufinya makende. If you have any. Short ass funny looking nigga. You know you're funny looking. Imagine you look funny as fuck, man. No wonder ulikuwa unajishuku. Uliza uliza best yangu bei ya Uber. You cheap. You cheap ass nigga. Nifungulia live God's own. Nifungulie live. Nitakufinya mpaka hizo makende zako ndogo. Uniambie kama Muli nakudinyanga.
Atatu wapi nguvu?
Ama ni watu.
Atatu wapi?
Si alikuwa anaona kama nimengoja ni kama sitaongea. God's own, hata uvae hiyo scarf you still look funny na kitambi hivi. You funny ugly looking ass nigga. Haikukaa next na Khadija ndio anakufanyanga ukae pretty. Ngoja nikwambie. Funny short ugly looking ass nigga. Yeah, I said it.
Unipeleke kwenye utanipeleka na mrekodi mwende mkamwambia. Let me tell you, I expected you to look better than you did. Mpaka Khadija aliniambia ule chali nilikuwa na date anakaa poa because yeah, alikuwa anakaa poa kukuliko. She knows it. Chali mwenye nilikuwa na date alikuwa anakaa poa kuliko huyo God's Own. And Khadija said it. Aliniambia, "Magda, you have a handsome boyfriend." Mimi I date handsome looking niggas. Wewe uko tu. Yeah, mimi na kina Steve Nice na kina Bobo na everybody, we was talking shit about you. You were cheap and funny looking. Yeah, we judged you. Na ulikuwa una discuss bei ya Uber, we were like, damn, who wants to date a nigga mwenye ako worried about how the Uber cost? Na uko hapo na Steve O, na ulikuwa uende kwa Steve O unaanza kufikiria, oh my God, how much is it gonna be? You're cheap.
Ati rudia hiyo statement, alikuwa anauliza Uber ni how much?
Alikuwa anashinda akiuliza Uber ni how much kutoka kwenye tuko. I have witnesses, ni venye ma witnesses wangu anaweza kuweka kwa simu na wao. Wataki kuja kwa live. Wewe useme kama utasikia ama utasikia.
Ati nadhani mimi Rebecca
Mwenye alikuwa anaulizwa Rebecca, mimi naweza pigia Steve nimlete hapa aseme. Alikuwa anachapa shot za video, alafu akasema afadhali tungenunua chupa.
I thought
Sisi huchapa shots kwa club. Nobody wants to buy a fucking bottle because hatutaki kukunywa sana. Ukinunua boti ni boti unakunywa, si ununua shots, unanunua shots unaenda home. Yeye alikuwa anaona ni cheaper kununua boti but than kuchapa shots. Si uchapa tu shots inafikisha boti. Like he's a cheap nigga. Na alikuwa amevaa kama kanga wa matatu. I fucking said it. Municharaze, who the fuck is God's Own? Hata nimekunywa supu nimepata nguvu.
Mpaka hata ana nguvu ya kukucharaza. Hawezi kucharaza.
Ushai kunywa supu ukapata nguvu?
Mhm.
Shit, bitch ass nigga. You're cheap. Where's your afford your day? Huyu dem ako na expensive taste, you know.
Bullshit image.
Anapenda vitu expensive, you're cheap. Ulikuwa umevaa Skechers, alikuwa amevaa Alexander McQueen, wewe umevaa Skechers. Hata nikwambie waendelea kuvaa Alexander McQueen na una date chali anavaa Skechers. Hello.
Ake Magda, leo umeamua.
I swear anavaa Alexander McQueen, chali anavaa Skechers.
Gosh.
Kwani siri? Muniue.
Si atamchanua pole pole.
Kuna kuchatuana. If you're cheap, you're cheap. Ulitoa mtu anavaa Skechers aende kuvaa Alexander McQueen. At least hata ukuwe na mtu flexible kama Magda. Unaweza vaa Skechers na nivaa Alexander McQueen. Dem amekuja on a high note, Chale amekuja na Skechers. Ah, my God, na Marvin. Marvin ya kutoka Costco. Oh God. Life is sad. Hakuna balance. You know the chicken is like way out of his league. You didn't have nothing to bring on your plate. Mungu nifundisha kunya. Ebu maze nasikia kuangusha na huko mwende kwa majirani.
Umechoka, unasikia kulala.
Nimeshiba. Yaani nimekula nimeshiba. Nana Muli ameni throw off. Muli ameni throw off.
Na hizo mabullshit zake nasikia ah.
Muli alikuwa hataki kucharazana, alijua utamuokota, so ikabidi akubali everything.
Alikuwa anajifanya kukubali ati anakubali anakubali, akafungua live yake ya matakataka, watu kutukana mademo wako na ball wenye wajibu, anatukana Menace, anajaribu ati kushame Menace ati amwambia akoge na Muli ndo alienda jela akokoteshwa sabuni, bitch ass nigga. Lakini pia wewe Menace uko na upuzi.
Kama people project. One thing mi nilikuja kulearn.
Menace na upuzi zake ni kushinda akiinvite Muli huko and then you una invite disrespect and then when disrespect inakufikia una act ni kama, oh, you didn't think this fucking monster you created will come back to bite you. Na anakwambia hata huyo ati mwenye unashinda hapo hivyo, unaweza uko na platform yako, kaa kwako kama mimi venye ndiambaye I am on my own. At least ningekuwa nafunga live na kuja kwako. Sasa siwezi kuja kwako because you have no fucking backbone. Enda kusupport mtu mwenyewe hata ajui urafiki ni nini. Like fake ass friends. Menace, you ain't shit. Nakwambia ukweli Menace, you're a fake ass friend. Like I would fuck with you. Afadhali nikae peke yangu nijikuna kune matako hapa kwa kitanda. Fuck out of here. Your fake ass bullshit ass friendship. Man, I don't fucking need Menace. Na nakwambia nyinyi wote hata msikuja kunisupport. Ah, afadhali nipate 200,000 coins and be with niggas that hata hawajielewi. Mko huku mna support kina Muli, watu wanaku disrespect kina ati mkoko kwa platforms like fuck out of here man. Me, I'm disappointed man. Na sijui kwa nini Menace feeling ni kama ana need kuseek attention ya ati, ni kama ati itakupenda, ati hakupendi Menace, accept it. You don't fucking love you, anakupenda juu anajua Roch anakupenda. That's it. He only loves you because anajua you come with Roch kama a double package. Unakuja kama a package deal. Unajuanga venye ukinunua Febreze inakujanga na ile two pack, buy one get another one free. That's you Menace. You come free with Roch. That's the only reason. Alafu mna come in threes, wewe ati Roch wewe na Misty. Mnakujanga as a triple pack. Imagine kwa shelf ya supermarket. Buy one get two free.
Ati buy one get two free.
Ndio hiyo Menace na Misty wako hapo wanajilazimisha mali ya wapendwi. Alafu mimi sijai watukana watu wanawa disrespectingi. Nakwambia hadi Karo, haki ya Mungu nawaongezea buy one get three free.
Baby.
Roch anakuja niye ndio the main product, alafu Menace is the free product. Karo na Misty wanakuja buy one get three free. Menace, Misty, I swear to God, man, I don't need you guys. Mtu watu wajiheshimu, mnatukanangwa huko, mnatritiwa kama shit, alafu mnabebwa.
Mbaya mbaya.
Wewe si uliokotangwa na Roch hapa hivi? Sisi kukuokota, uliokotwa hapa na Roch. Monster aliokotwa na Roch. Misty, Roch alikuwa ananiambia acha Misty aokotwe mpaka hata V like, and then you motherfuckers mko huko mnafuatana like watu hawana akili. If the fuck, like fuck off man. Nasikianga mmenikasirisha. Mi sijai waokota, lakini nyinyi mnashindanga mkipigiwa simu mkiconvincewa shit. Mi siwaconvincingi. Mnaconvincewa kujeni kwa ati, kujeni mnajua like sijui nini nini nini, mnaenda huko ati because mnafikiria sijui mko kwa hierarchy ama ni nini, kaupuzi tu fulani. I swear to God, I would never wanna be as brainless as you motherfuckers. Walai, buy one get three free, ndio hao nyinyi na mwende mkaniokote na huko. Nonsense. I wish I would like be as brainless as you motherfuckers. Kwendeni huko mwende mkagifte na msikuja machangu kama mna feel ni kama naongea ubaya. Is the truth. The truth fucking hurts. Lakini wewe Kuki, huoni kama kuna kitu ya maana hapo nasema?
Pole pole, hata nimesahau kama sijamute.
Si ni wa buy one get three free ama ni uongo? Lakini Kuki hawezi ongea, anaogopa, amefinywa sana.
Buy one get three free kwa nini Sijaona mistake karibuni.
Last. Vumilia nini?
Jana alipigwa warning.
Uni chanzo simu kama kasikufe.
Ambiwa choose a side.
Ah.
Guy, aki nimekula nimeshiba hadi nimesahau kukunywa. Imagine naongea tu na hata sikunywi. Acha nichajaka kasimu kangu. Acha niende nikanyore alafu nikuje nikunywe. Let me tell you, buy one get three free.
Ebu enda
Muende, muni record, muni analyze kesho. I don't give a fuck. Na munikanyange. Wewe mnafikiria mimi kama nimekanyangwa huku nimeanikiwa watoto, mnafikiria nyinyi ndo mnaweza nitishia maisha?
the billionaire.
Mimi, let me tell you the most scary part. Ngoja nitawa mute nikianza kujua. Do you know the most scary part ni watoto wangu kuguzwa. Kama watoto wangu wanaweza guzwa na nikose kujali, mimi hata mwezi nitingisha. Mkuje mweke kuma zangu na matiti zangu hapa, ndio nitatingishwa. Until then, acha nikojoe narudi.
Mimi Kuki, hizo days nilikuwa mtu akinifungulia live. Huwa niko zangu nimelala na nikiamka niko mlevi tena, hata watu wakiniambia mbona ulichara zote sikumbuki.
Ala.
Mhm. Those days.
Hata mi saizi ndio hivyo nataka by the way. Mtu akinichara siko.
Ya huko unajua ukikua ndio inakuuma.
The past one week I've learned a lot by the way.
You know, mi sisikizangi mahaters wangu, niwasikize for who, for what, for where. Mimi niko na ka platform kangu. Do you know this gone are the days nilikuwa ngati nasema hey, wacha nisitukane mtu ako na platform. Unajua juu atakufungulia platform anaweza kuhangaisha one week. My friend, sahii mali tumefikishana, unafungua niokota pia mimi nakuokota, tutaokotana. Na mimi nimeweka like files. I have files here waiting. Muniokote niwaokote. That's the show. Nyinyi si mnafanya kazi na mnajua mimi sina kazi. Mtajua sina kazi. Na mimi niko na matusi, mimi ule msee. Mimi niko na matusi. Mtu ako na platform hapo anaweza niinua labda ati na hizi niinua. Labda mko mnafunguliwa kwa platform huko ingize kamboka ka jioni. Mnaweza ingizia tika mboka. Lakini na mimi niko ngangari. Nimewapea 2 weeks of meditation. Nimekuwa nawasikiza na wafikiria, naona what's the worst you can do to me. Let me tell you, kama nilianikwa na GoFundMe watoto wangu wakawekwa, haki ya Mungu amuniwezi, nitawainua. Na mjesaidi mmekunywa tu tequila. This is me on a lighter note. I wish you nime initiate an act of war. This is an act of war. I wish a motherfucker would. Nijaribini. Na msifikirie nimenyamaza juu niko na na hata sitaki kujua kama mtakuja ama msikuje. Baadhi yangu mimi si ya kurudishiana Simba. Watu wale nilikuanga na wapea Simba wanirudishie, hizo siku ziliisha. Saa hii ni wenye wanakuja wakuja, wenye wakuja wasikuja. I don't give a fuck. I don't survive on this thing. Nimeweka hii event, yeah, just to see kusoma rada. Unajua nilianikwa na GoFundMe nikasema si niko kwani ni nini? JBC alijengewa choo, mlimwanika na choo. Mimi nimeanikwa na GoFundMe. Why would I not take advantage of TikTok? I am taking advantage of TikTok. That doesn't mean if people don't show up for me, I won't pay my bills. I still will. But I will not be gagged. You will not shut me the fuck up. People that wanaishi in glass houses and throw fucking stones. I'm waiting for you. I wish you would try me. Ndio mtajua niko na Fietu Nation na niko na mafietu. Nitakuwa nawafungulia live, nitakuwa nafungua nanunua pombe daily. Nakaa hapo peke yangu na kunywa na rant because ile mimi niko peaceful. I'm peaceful. Kama sasa hata sijalewa ati hivyo, like I just drank a little bit. But then nimekunywa tu kidogo, nimekula, nimechill, sijafietuka. Mimi niko na pombe zenye mimi kunywa na fietuka, nikaacha hizo pombe. Naweza kunywa bia, nionge kidogo, lakini kuna na hata sivuti bangi, niliacha mpaka bangi. Do you know mimi sijavuta bangi hii mwaka mpya? Okay, kuna siku moja mimi bwanangu alinivutisha bangi once. But I don't smoke like I did. Like I can tell you hii mwaka nimekuvuta bangi maybe once. Imagine one time. Ndio nimevuta bangi. Imagine. I have changed so much.
Na hata I don't crave for bangi. Like, I wanna be my sober self.
Niliamka Magda ukasema utaki bangi na ndo hivyo ndo hivyo.
Yeah, because kuna time nilikuwa natamani bangi. I don't even tamani, mi sitamani bangi, hata sikunywi hivyo.
Haikukusumbua kuacha, haikukusumbua.
Sitamani bangi, sitamani pombe. Like, hebu angalieni hii mwaka ni mara ngapi nimekunywa. Nilikunywa New Year's and maybe tarehe 2 ile siku yenyewe nilikuwa nipeane unga, that's it. Sijakunywa tena mpaka leo. Like, okay, makali nimekunywa bia na ninakunywanga bia mbili na ni za kazi yangu.
Thank you, thank you so much.
Nachukuanga naambia ngazi yangu, naweza kunywa bia zako mbili, ananipea mbili na kunywa matatu. Sijakunywa sijachoma hii mwaka. Imagine this is the first time hata naweza sema nimechoma. You know, I've never thought clearly in a long time kama sai, and it took me being sober to see things clearly.
Inaleta
And let me tell you, this is as clear as it gets. I wish you motherfuckers would. Nimewasoma na nataka munijaribu. Shikaneni muone Fyetu Nation. Me making a name off of you motherfuckers wenye mujielewi, mujitambui na mjijui. Watu hawana backbone, weak ass niggas. Unajua, mi nilikuwa naangalia nga text, oh, my enemies had to come together. My friend, you had to assemble all your enemies for me to feel small. Bitch, let me tell you, made me feel big. Because kuna vitu yes, aliniambia, do you know nilipita kwa yours truly?
Cookie, nitoe zero. Cookie, take me off zero.
Sina coins, Miss KK, I'm sorry. I only have 17 coins.
Do you know nilipita kwa yours truly? Yours truly akaniambia
Amelo, nitolee Miss KK zero. Kesho utanidai please, Amelo. Nitolee hata na 100.
nyamaza na rant. Na hebu nyamazeni huwa na Miss KK wako please, I don't need this. Let me tell you, nilipita kwa yours truly. Yours truly tried to advise me about Monster. Ili before yeye na Monster wa make peace. Akatry kuniambia, Magda, people like Monster. Why would you bring people like Monster like on your platform? Nikakaa hivi nikasema, I'm gonna ride this with Monster till the wheels fall off. Do you know Monster? You took yourself off of my back because nilikuwa naona mimi na Monster kuna mahali kutakuwa na kitu na sitawezana. Monster, mimi singewezana na wewe for good. But I was glad wewe ndo ulijiondoa. Mimi I love when people leave me because kuna mahali tutakosa kuelewana, nikuambie ukweli unikasirikie. Haki ya Mungu Monster, tuliachana vizuri. I am so happy that walikuchukua ukaenda na huko because watu walikuwa wanaanza kuniambia, Magda, umeleta Monster kwa platform yako, unataka Monster kwa vice president wako. Monster, you knew me and you could never, au ungewahi weza kukua vice president wa Fyetu Nation na vitu zimove smoothly. Ungekuja tu na vitu zenye mi sipendi. And let me tell you Monster, mi naheshimu that kuna watu tu ukuja kwa maisha yako seasonally, na I'm glad Roch left na wewe ukafeel ni kama you can feel Roch's shoes. And then you were trying to do it to peace Roch. But when Roch embraced you, you took the hug. Hey, nikasema, oh my God, my God, Lord, you work in mysterious ways. Because sikujua venye nitadeal na wewe. Alafu ukatry kusema opinion anaweza chukua opinion, position ya vice president. Opinion doesn't want to be my vice president. She doesn't. Ako na position yake yenye anapenda and she's good and she fucks with me. Hello. Wewe Monster, you are trying to use me to get back at Roch at the time when you felt hurt until she took you back. Then ukaona, oh, I don't need this position, my God. I'm glad ulifanya hizo vitu kivyako kabla hata sisi to feel ni kama it was something that was worth being addressed. I'm just saying it because I just need to point the obvious. Like, hi guy. Man, do you know I was so stressed when ulisema ati unataka kukuwa vice president of Fyetu Nation, nikasema oh my God, hizi ni shida gani nimejiletea? Then uka change mind ukajiondoa.
Mpaka kuna time nilifeel yani, oh my God, nikakupea namba yangu, nikakwambia, "Oh, call me." I regret even doing that shit. Monster. That was disappointing though. Hey. Acha nitoke kwa bathroom.
Leo umewa mix them, gather them.
Ume Monster anajua vizuri, he doesn't fit with Ati. The fact that Monster ati alienda huko ati anachill na Ati. Oh my God, that is so unnatural. Roch naelewa. Menace naelewa. Wewe, ha. Hiyo nayo elite. Hapo nayo ulijichanganya. Sema kulazimisha urafiki. Unajua we na Atia maji. Unajua Atia hata hakupendi. Monster, come on, jiheshimu. Atia hakupendi, vumilianeni. Vumilianeni, Monster. You know,
I have a question for you. Can I ask you something? Can I ask you?
I can't move. You don't even know how this shit goes, but okay, fuck it.
No, no. Let me ask you a real, and I'm gonna shut the hell up. Let me ask you something. Do you miss Roch and Menace in your life? Huh? Like being friends? That's what I'm trying to ask you, though. Is that okay? Or did I
Are you saying like currently?
Yeah, because it seems like after they
No, currently I don't. Let me tell you, I am like, actually, that is a really good question. There was a time when it happened, I felt like there was a gap that was missing. But then, do you know, like when a female loves a man and then the man breaks up with you, and then you go through heartbreak and then you heal, and then the man doesn't know what you meant to them, and then they moved on without you, and then it starts hitting them. I'm like the female they dumped, and then I cried and I played the sad music and I hurt, then I healed, and then now they're hurting. Menace and Roch is the nigga that dumped me, and I'm the girl that cried and played the sad music. But guess what? The first week, I hurt, I cried, and then I healed. But now it's their time to hurt and cry and heal. Did I answer you?
Mm-hmm.
No, I did love Roch. I did love Menace. They were my friends. They chose to abandon me. They dumped me. I cried, I hurt, and I healed. They, this is their time.
Look, okay, go ahead.
They're probably not gonna like admit that they probably love me or whatever, and it's fine. But they were my friends and I fucked with them. They did not see the value in me. I accepted it. But now it's their time because I'm healed. I was hurt. I was like feeling some type of way, but I'm okay now. That's why I'm talking.
You think So? But do you think you're still in the healing situation though? Remember? I'm just saying.
No, I'm not. Actually, I'm not. Actually, I'm not.
Okay, you can say that, but let me ask you just one na ni mute kwa sababu sitaki.
Let me tell you one thing. Like, let me tell you something, Miss KK.
All right.
Like, I look at you like someone that you don't know me and my friends or whatever we had because you just came like the other day.
Okay.
You do not know my history with Roch. My history with Roch goes years.
Okay.
We were never friends.
Gotcha.
She had blocked me for the longest time. We built our friendship. So anybody else can ask me about her but you, because you don't know our history. That's why you're talking like that.
No, me, I'm just asking a question.
You just saw, like, How long?
I'm not trying.
How long back?
I'm not trying to get into it though.
No, you're not being disrespectful. No, Miss KK, let me tell you. I swear to God, and I'm not even being disrespectful.
Yeah.
You're the last person that would know how far me and Roch go.
Okay.
I met Roch before Ati met Roch. I met Roch like 3 years ago. And we fought and not been friends for a while. So you wouldn't even know. So you're the last person that can give an opinion on me and Roch, you understand?
And I'm not trying to come in between the friends.
I met Menace like last year. No, I'm telling you. I met Menace last year.
All right.
You understand? So when you put Menace and Roch in the same bracket, I just met Menace last year.
I understand.
Like, me and Menace, I don't have expectations. But me and Roch known each other for so long. When we built our friendship, it was something that we built. So anybody else on TikTok knows what to ask me but you. You don't know. And that's just me being obvious. You don't fucking know. You don't know nothing. You don't know me and Menace. You don't know me and Raj. You don't know nothing. You're a guest in this scenario.
I know that, and I'm not trying to just.
You know? Yeah, because you are the last. Because have you seen anyone come up here and ask me? No. You're the one like you're this.
No, I'm not trying to. All right, all right. Let me.
No, but you did. No.
Okay, and I'm sorry about that.
Listen.
If you feel some kind of way.
No, do not come on here and flex your accent on me. Because unaweza niongelesha Kiswahili.
No, I'm not trying to do that.
No, but no, you're not trying to do it.
Okay, basi sijakuja hapa, sijakuja hapa.
No, you don't. You're not trying to do it. You just did it. You're like, I'm not trying.
Okay.
I'm not trying to do nothing. No, girl, you did it. You're not trying nothing that you didn't do. You did it.
I got love for you though, pretty much.
You don't know me. You don't fucking know me though. Do you know me?
I don't know you like that.
How long have you known me?
I know I don't know you.
How long have you known me? No, but I'm asking you.
I just know you on TikTok though. From last year, that's all I know.
No, but how long have you known me for? What makes you think that you have the right?
I don't know you like that as a friend for ground. I don't know you like that.
So why do you fucking think that you can step up to me and ask me nothing?
I don't ask me, Cecilia na nani ni nani you trickle down.
You can like Miss KK, I will fucking
Don't know me like that. You know you don't owe me shit.
No, but you no okay, Miss KK, shut the fuck up and let me continue ranting about my shit.
Trickle down. Trickle down. Unijui, unijui mimi, unilipi bill zangu. You don't give me shit.
Na wacha nikwambie Miss KK, nitakudrop.
Shit.
Don't come on my fucking platform.
No, I'm not trying to address you.
Uniambie unijui.
I'm addressing somebody in comment section.
Mimi, let me tell you, Miss KK, I didn't know you until you brought your dusty ass on my motherfucking platform.
Okay, yeah, go ahead and run your ass.
You ask me about my motherfucking friends.
How about that? Yeah, go ahead.
Miss KK, I don't fuck with you.
Go ahead. I just asked you one question though. That's all my dad asked you.
Because you have no fucking right. You've been on the app like 5 minutes.
I don't have a right, but I asked you though. Didn't I ask you?
No, drop your fucking dusty ass. Like, kwenda huko hivyo, shuka chini. Let me tell you something, Miss KK. Don't fucking come on my fucking live to ask me about my motherfucking friends. Who the fuck do you think you are? Let me ask you something. And you're asking me, you don't know me. I don't fucking want to know you. You out here asking me about my motherfucking friends. Have you ever seen me on your fucking app asking you about your fucking friends? Nobody gives a fuck about you or your motherfucking friends. Sit your dusty ass down there and don't fucking try me. Miss KK, you have this sense of importance. You feel like you're a doctor and you come on my motherfucking platform to question me about my motherfucking friends. Fucking stay in your fucking dusty ass lane. Just stupid ass English. And your shit sound ghetto too. For a fucking doctor, you ghetto as shit. Nobody talks like that. You sound so southern. You have this fake southern ass accent that you're coming out here and like portraying your stupidity. Do not do that. Like wewe unaweza ongea Kiswahili, lakini unakuja with a stupid ass like a southern accent to try and disrupt my motherfucking life. Sit your ass down there and tap tap like the rest of them and ask your questions on the comment section. Taka taka wewe unakuja kuniuliza about my friends. That's people that I fucked with. They didn't even like you. Fuck you feel that like you can come out here and ask people. What the fuck? Fuck off, Miss KK. You ain't shit.
You're a dusty ass bitch trying to be relevant with my fucking shit. I don't fucking know you. Never been on your app. Mi sijai kuja huko hivo kwa live yako mahali umedownload app yako kukuongelesha kuhusu marafiki zako. Takataka wewe. Mi usinilete. You never see me open a live and talk about you. Other than you having this sense of importance. Dusty asshole. It's your fake accent. Na unaitwa Kerubo. Muchokanga na watu who feel important. Are you stupid or are you just dumb? You know, just the fact, like mi na yani the fact that nakupea yani a place for you to express yourself. Don't feel the need to come on my motherfucking live and start questioning me. The fact I gave you the fucking answers that you wanted, but unakuja hapa hivi enforcing issues with fucking who? Wewe ndo ukapigana na chokora wa Roch na huko. Nobody give a fuck about you. Nonsense. Mpaka amefanya nimechanganyikiwa. Stupid ass dusty hoe. Mi usinilete. Na labda uko na sura personal. Uko na sauti mbaya hata kuniliko. Imagine hiki kidem kimenikasirisha hata nimesahau kwenye nilikuwa nimefika. Hebu mnikumbushe kwenye nilikuwa nimefika, sasa itabidi nisome comments. Imagine like kiko hapa kinani question, najaribu kukijibu juu nikimtumia chill nakyo, like I didn't even have to be nice to you. Mi naweza kukuokota wewe takataka wewe, unajifanyanga mzungu fake takataka. Man, umenikasirisha. You should have never come up on my na moderators, msiwahi pandisha huyo chokora hapa. Na wacha hata nikublock. Imagine yani hivyo ndo nimejam. Ngoja nikutafute nikublock. Ndo ujue like don't fucking play with me. Endo kwa kina Muli. I am so done with you, man. Miss KK. You stupid ass. Fuck off. Na mblock mwanblock huyo Miss KK akwende huko. Una block nani? Umbwa wewe takataka. Kwani unafikiria juu umevaa baji yangu ati siwezi kublock? Dusty asshole. Kwenda huko takataka wewe. Nikuone hapa. Kwenda malaya, umechoka. Unakaa kunuka vumbi. Ni kama umetoka South Mississippi, bitch. Umbwa takataka. Ati unani ati na kublock sai. Una block nani? You begged usiblockiwe kwa Don. Na ngoja uone nikikublock mpaka kwa Don. Ndio utajua na kila platform nakuona. Ujue mimi nakuanga kwa Shali, kwa 911, kwa Misty, kwa Menace. Mimi ni moderator huko kwote. Nitakuhangaisha. Hey. You will learn these streets. Na venye you are a nobody. Hakuna mtu atakutetea. Hata afadhali ya watu wengine wanaweza inua hivi kichwa wahurumie waseme, "Ah, this is my friend." Wewe, you are annoying. Watch me. Watch me. Mi ni moderator kila kona unaendanga. Nitahangaisha huyu malaya. Hey, hey. Watch how petty I am. Ndio mtajua mi ni mpetty. Yo chilingi kila mahali mi huenda nitamhangaisha. Na kama hiyo platform mi si moderator, I can call somebody. Hata kwa ati najua mtu mwenye ni moderator huko, I can call. Make a phone call ublokiwe. Yes. I can call somebody there. Nimwambie, "Do me a favor, block this person," na akublock because ndio utajua wewe ni muirrelevant. Mimi kila platform huku kwa Abundance mi si moderator, I can call a moderator there. Ublokiwe. Kwa Don the King, I can call a moderator there. Hata kwa Mali Safi, I know someone that knows a moderator there. Unacheza na connections za TikTok. You can call people ni kuhangaishe. Yo, do you know TikTok ni politics and pettiness? Please. Mi naweza call any fucking platform on TikTok. Somebody knows somebody that will block you. Sifanye nijifanye nikuwe from Parisville.
Bitch ass niggas. Do you know how fucking petty I can be? Anyway, maybe someone remind me nilikuwa nimefika wapi before that dusty asshole came here asking me stupid ass shit. Naweza hata waangusha by the way. Sasa ni saa ngapi? Okay, it's midnight.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.